Ujumbe uliotoka kwa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kwamba walimu wa kike sasa watapokea likizo ya uzazi ya miezi 4 ilipokuwa wana likizo ya miezi 3. Wengi wa walimu wa kike walijawa na tabasamu tele.
This aspect of giving lady teachers 4 months leave is a good thing. It's something, though I feel they would even have given 6 months. Why am I saying 6 months? Because once a lady gives birth, the first 3 months are very tough. The child is trying to familiarize with the new environment, growing up, and the struggle is so much on the mother. The mother is also healing. So let's say the mother begins regaining herself after the third month. When
Walimu wa kiume nao hawakusazwa, kwani likizo yao ya uzazi iliongezewa hadi wiki 3 kutoka siku 10, huku wengi wakiomba nyongeza zaidi, kwani ni vyema kwao kuwa na wakati ufaao na familia zao.
Ni jambo ambalo litakuwa kwa manufaa, lenye manufaa kwa wanaume kwa sababu watapata muda wa kukaa na wale watoto wao wadogo pamoja na kupata muda wa kutosha kurejea katika hali yao ya kawaida, kwa sababu tunajua shughuli nzima huwa kwa namna moja ama nyingine inasababisha kuvurugika kidogo kwa mawazo, lakini ule muda ambao umeongezwa kutoka siku 30 hadi 90 utawafaa ili kimawazo warejee katika hali zao za kawaida, na wakiwa katika hali zao sawa, pia inakuwa amani.
Mabadiliko haya yanajiri baada ya tume ya kuwaajiri walimu TSC kupendekeza nyongeza hiyo ya likizo ya uzazi ambayo inatarajiwa kuanza kutekelezwa mara moja kuanzia mwezi Machi mwakani. Hatua hii inajiri kama moja ya makubaliano yaliyofanyika kati ya walimu na tume hiyo kati ya mwaka wa 2021-25. Kwa mujibu wa mabadiliko hayo, walimu nchini vilevile wanaweza pia kuwasilisha maombi yao kupata likizo zao kupitia majukwaa mbalimbali ya kidijitali kando na ilivyokuwa awali ambapo walihitajika kufika ofisini ili kujisajili. Mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia alisema kwamba huduma hizo zilianza kupatikana katika majukwaa ya kidijitali mnamo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Kutokana na mabadiliko hayo mapya, walimu hawatakwenda katika likizo yao ya kila mwaka baada ya kuchukua likizo ya uzazi. Ijapokuwa kwa wengi ni tabasamu, baadhi ya wengine wanaona likizo hiyo ikiwa fupi mno ikilinganishwa na mataifa mengine. Brian Nzioki, makala ya Elimu na Undugu.